Itwapo Goligota alimsulubisha Bwana juu ya msalaba, akaandika maandishi, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Alipofika pale paitwapo Goligota, alimsulubisha Bwana juu ya msalaba, akaandika maandishi, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Alipofika pale alisema, jiokoe maisha yako wewe, mbona ulikuwa una watu wengi, sasa ushuke toka pale. Alipofika pale alisema, jiokoe maisha yako wewe, mbona ulikuwa una watu wengi, sasa ushuke toka pale. Na hapo palikuwa na wanawake wengi walikuwa wakimuona, na ndio walikuwa wakimulilia, walikuwa ni wa Galilaya. Na hapo palikuwa na wanawake wengi walikuwa wakimuona, na ndio walikuwa wakimulilia, walikuwa ni wa Galilaya. Alipofika pale alisema, jiokoe maisha yako wewe, mbona ulikuwa una watu wengi, sasa ushuke toka pale. Alipofika pale alisema, jiokoe maisha yako wewe, mbona ulikuwa una watu wengi, sasa ushuke toka pale. Ilikuwa saa 9, Bwana wangu alilia, alilia kwa uchungu mwingi, na alipomaliza kumulilia Mungu alikata roho kwa uchungu. Ilikuwa saa 9, Bwana wangu alilia, alilia kwa uchungu mwingi, na alipomaliza kumulilia Mungu alikata roho